Leo ni Jumanne tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2022. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura 47 aya ya kwanza hadi ya 9 na aya ya 12. Na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3, aya ya 5 hadi ya 16. Tusikilize somo la Injili. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kibrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawaambia, yeye aliyefanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga nao, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu alimfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, jambo kubwa linalowatesa Wakristo ni kukata tamaa, na Wakristo wengi hawajui kuwa Mungu hapendezwi na mtu anayekata tamaa, na hasa adui Shetani amewakosesha watu wengi baraka kwa kuwakatisha tamaa, kwa kuwatoa katika njia za Mungu. Leo Injili inatukumbusha kumng'ang'ania Mungu katika kila hitaji, na Mungu ni mwaminifu, naye atafanya tutamanio katika maisha yetu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunajifunza mambo matatu katika somo hili la Injili. Jambo la kwanza, neema katika saburi, yaani uvumilivu. Jambo la pili ambalo tunafundishwa siku ya leo, dhambi kikwazo cha baraka. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaposoma katika Injili hii tunaona Yesu anamsisitizia yule mtu aliyemponya kwamba usitende dhambi tena, lisije likakupata baya kuliko hili. Pamoja na kwamba mapito mengine Huruhusiwa na Mungu, lakini mapito mengi na hadha tunazopitia ni pale tunapompa adui shetani nafasi kwa kutenda dhambi, tena dhambi la makusudi. Kama unajirahisisha katika uzinzi na unajihalalisha mwenyewe huko, ni dhahiri kwamba utapata magonjwa, utapata taabu. Unaposhindwa kuwaheshimu labda wazazi wako, utapata laana, na laana inakungoja. Unapoabudu miungu au mizimu au kufanya matambiko ya uovu, hakika uovu utakufuata. Fundisho la tatu, kuyatangaza matendo ya Mungu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Wakristo wengi hudhani kazi ya kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu ni la maaskofu au mapadri au wachungaji tu au makatekista. Kumbe jukumu la kutangaza habari njema ni letu sote, kila mmoja kwa nafasi yake. Yule aliyeponywa alienda kuwapasha habari watu kuwa ni Yesu aliyemponya. Na hii inaenda sambamba kabisa na sinodi ya maaskofu kushiriki ushirika pamoja na umisionari. Sisi nasi Mungu anatutendea mengi, anatuponya, anatusaidia hata watoto wetu kufikia malengo yao. Daima anataka sisi sote na hasa vijana wa siku hizi za leo waone mkondo huo. Hivyo sote tunaotumika tusiangalie sana makwazo, bali umuhimu wa agizo la Mungu la kumtumikia yeye. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume ya Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.